Familia moja katika kijiji cha Meriwet eneo la Soi, kaunti ya Uasin Gishu inakadiria hasara kubwa baada ya mmea waliokuwa wamepanda katika shamba la ekari 20 kuharibiwa na mwekezaji wa kibinafsi katika kile kinachosemekana kuwa ni mzozo wa ardhi. Mimea hiyo ya mahindi iliyoharibiwa na jamaa huyo anayedai kuwa alinunua kipande hicho cha ardhi kutoka kwa jamaa wa familia hiyo ambaye kwa sasa ni marehemu. Hata hivyo, mmoja wa jamaa wa familia hiyo, Philomen Meli, amesema shamba hilo lilirithiwa na baba yao na wana stakabadhi rasmi za umiliki wa ardhi hiyo. Familia hiyo sasa imekashifu tukio hilo la uharibifu wa mimea yao na ukiukaji wa agizo la mahakama kuhusu ardhi hiyo, kesi ambayo ingali mbele ya mahakama ya Eldoret. Familia za jamaa wanne waliotekwa kwa hali ya kutatanisha katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado zinaishi kwa hofu huku jitihada za polisi kuwapata wapendwa wao zikiwa hazijazaa matunda hadi sasa. Wanne hao walitoweka Jumatatu walipokuwa mikahawani. Mengi kwenye taarifa ifuatayo.
Jamaa wa familia hizo nne wamekuwa wakikita kambi katika kituo cha polisi cha Kitengela kwa matumaini kuwa jamaa zao watapatikana. Inasemekana wanne hao walitoweka Jumatatu saa 7 mchana, muda mchache baada ya kuzifahamisha familia zao kuwa walikuwa wanapata chakula cha mchana mkahawani. Wanne hao ni Jack Ochieng wa miaka 37, Benjamin Amache Imbaye wa miaka 30, Brian Odor mwenye umri wa miaka 36 na Elijah Obwong wa miaka 35.
12 hapo 1 nikampigia simu tena, ndio nikamwambia mi nimeboeka kwa nyumba, akaniambia atanipigia back. Kutoka hiyo siku hajanipigia tena.
The last call I spoke with him was around 1 to 2, where aliniuliza kama nimekula, nikamwambia eh, akasema anakuja anirudishe hospitali. Nikasema sawa.
Ongea naye mara ya mwisho saa 5 mchana, akaniambia nimpigie baadaye kwa sababu ilikuwa tunaongea kuhusu gari ilikuwa inatengenezwa. Akaniambia nimpigie baadaye gari ikimaliza kutengenezwa. So nikajaribu kumpigia simu saa 8 siku.
Weka kwao, polisi walipata gari walilokuwa nalo.
Rafiki yake mmoja alisema last waliongea naye alikuwa anakula lunch at 1 p.m. Kitengela Enkare. So tukienda Enkare kujaribu kuulizia, just before fike Enkare tukapata gari iko parked hapo opposite Shell. Ndo tukaenda tukaripoti kwa polisi.
Familia zinahofia huenda ni biashara ya kuuza magari waliokuwa wanajihusisha nayo iliyokuwa imeingia doa.
Hata kama alikosea mtu, hadeserve kupotezwa hivyo for long, kwa sababu watoto wanashinda wakiniuliza baba ako wapi.
Nimezunguka mochari sana, kama wanajua mahali mtoto wangu aliko, hata kama aliuawa, ha? Si wanipe mwili wa mtoto wangu huyo, basi mimi nikaenda nikamzike.
Tayari makachero wa DCI wanaendelea na operesheni kuwasaka waliopotea,